Online TV.
Kwamba maombi yako ya kuletewa mataji haya katika ofisi za SportPesa ukiwa kama mdhamini wetu mkuu tutayatekeleza rasmi Jumatatu baada ya kumaliza mkutano mkuu. Na hii ni sign of appreciation kutoka Club ya Young Africans kwenda kwenu SportPesa kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuendeleza mpira wa Tanzania. Wako watu ambao wanatamani mafanikio haya, lakini SportPesa ilichagua klabu ya Young Africans kushirikiana nayo na leo inafurahia uhusiano huu na kuwa na mataji miaka mitatu mfululizo ambayo yamekuwa yakipatikana chini ya udhamini mkuu wa SportPesa. Safari yetu na SportPesa ilianza miaka 7 iliyopita, na katika hiyo miaka 7, mwaka huu wa 7 tukiwa tunasherehekea miaka 7 ya SportPesa, tumeweza pia kufanikisha ubingwa wa ligi kuu ya NBC ambao leo tutaukabidhi hapa, lakini pia tutaweza kukabidhi ubingwa wa CRDB Federation Cup ambao pia tutaukabidhi hapa leo. Lakini pia katika sehemu ya kufanya klabu ya Young Africans ifanikiwe, sehemu ya mkataba wetu na SportPesa inatupa incentives au motivations au bonus katika kila hatua ambayo tutakayokuwa tumefika kwenye mashindano ya kimataifa. Tukumbuke mwaka huu klabu ya Young Africans ilifika robo finali ya Champions League, na hiyo pia katika kuhakikisha Young Africans inakwenda mbele, sehemu ya mkataba wetu inatuambia kila hatua tutakazokuwa tukivuka, kuanzia kuingia kwenye makundi, SportPesa inatupa certain amount of money. Tukienda robo finali tutapata kiasi hiki, tukienda nusu finali, tukiingia finali na tukichukua ubingwa. Na leo nithibitishe ya kwamba SportPesa watatukabidhi sehemu ya malipo ya klabu ya Young Africans kufika hatua ya robo finali. Tunawashukuru sana sana sana. Ukiachilia mbali udhamini mkuu ambao SportPesa anaofanya kwetu, tumekuwa tuna mahusiano ya karibu sana kuhakikisha tunaweza kutekeleza yale yaliyokuwa kwenye mkataba, lakini pia kufungua biashara zaidi ya SportPesa katika ukanda wetu wa Tanzania na nchi za jirani ambazo zinatufollow, zinafuatilia klabu yetu na zinafuatilia platform zetu. Tumekuwa tukitumia fursa hiyo kutangaza bidhaa za SportPesa, na nijivunie kwamba SportPesa ndiyo kampuni namba 1 ya ubashiri hapa Tanzania. Kazi hiyo inafanywa na SportPesa wenyewe katika kuhakikisha wanatoa bidhaa nzuri zitakazowavutia walaji, lakini wakati huo huo klabu ya Young Africans inachangia katika kuongeza thamani ya kufikisha product hizo kwenye jamii. Na sisi kama klabu ya Young Africans tunajivunia kushirikiana na SportPesa, kampuni namba 1 ya ubashiri Tanzania. Zaidi ya hapo, nichukue fursa hii pia kusema kwamba sisi kama Young Africans tutaendelea kutengeneza mahusiano mazuri na kampuni hii ya SportPesa na kuhakikisha inafanya vizuri na inakuwa kinara namba 1 kwa muda wote kama ilivyokuwa Young Africans. Huku tukiwa tunapambania mafanikio ya club, lazima pia tupambanie mafanikio ya mdhamini wetu mkuu ambaye leo anaweza kutukabidhi kiasi cha shilingi milioni 537.5 kama sehemu ya mafanikio katika msimu mmoja tu. Hii ni pesa nyingi sana na tunawashukuru sana sana sana. Mwisho, nitumie fursa hii pia kuwapongeza technical staff chini ya coach Gamondi, wachezaji wetu ambao wameambatana na sisi hapa leo wakiongozwa na assistant captain Dickson Job, Pacome Zouzoua, Yao, Kibwana Shomari. Hawa ni sehemu Joseph Gede, nilikuwa sijakuona hapo. Hawa ni sehemu ya wanajeshi wetu. Maxim pia Nzengeli. Maxim umejificha. Hawa ni sehemu ya wanajeshi wetu ambao wamepambania kwa jasho na damu kuhakikisha tunaweza kufikia haya mafanikio ambayo yako hapa mbele yetu. Niwapongeze sana wachezaji wetu, kazi kubwa mmeifanya. Na katika mwenyekiti umezungumzia kuhusu mafanikio haya yatapigwa na dhoruba la hasad. Nikuhakikishie tuko tayari. Tuko tayari. Wachezaji wetu sisi ni watu ambao wamekuwa wakijitoa kwa hali na mali, lakini pia wamekuwa sehemu ya mafanikio ya klabu hii. Tunawapa nafasi sasa hivi wakapunguze zile stress na uchovu ambao waliupata kwenye msimu mzima. Hivi leo baada ya tu kikao hiki wanaanza likizo zao. Tutakuwa na likizo ya almost mwezi mmoja. Baada ya hapo Tutakutana nao tena kwa ajili ya kujiandaa kwa mashindano ya msimu ujao mwanzoni mwa mwezi wa saba. Wakati huo sasa pia tutakuwa tumeongeza uimara wa kikosi chetu. Tutakuwa tumefanya sajili za kuongeza uimara kwa ajili ya msimu ujao na kuhakikisha wale ambao tunao na tunawahitaji hawataondoka. Hilo ni jukumu kubwa sana ambalo tunalo mbele yetu. Kwa niwapongeze wachezaji, namuona pia meneja wa mataji Bwana Walter Harrison, sio jambo dogo, toka umetoka KMC unavaa tu mataji. Umefanya kazi kubwa sana kuhakikisha una manage vizuri wachezaji wetu katika level ya technical staff.
KM Online TV.